Sasa mwanangu weye, ilikuwa kuwa hajataka kujifanya yule mwanamume akaoa.
Sasa mama, mimi nitafanya nini unafikiri? Wanaume unawajua, akishataka lao ndo hilo hilo.
Mwanangu, kwa ulivyojikaza hivyo, mwanamume kwa mwachilia akakutilia mwanamke ndani. Na hata sijakubaliana nayo.
Sasa mama, mimi hivyo unavyoniambia wewe, yani mimi nimekuchukua wewe mama, twende pale ndo uongee naye, kwa sababu yule mume wangu unamjua mkorofi kama nini, mimi hanisikilizi, ndio maana nikakuchukua wewe mama. Lakini nashangaa mwenzangu umeenda pale huna chochote ulichonisaidia zaidi ya naona mimi hakuna kitu chochote kilichofanyika yani.
Sasa wewe ulikuwa katika maongezi yangu yule apate kunitukana, na unaujua mdomo wake yule, unaujua vizuri kama mkutano wa hadhara akisimama ana matusi kuliko jambo gani?
Sasa mama, wewe utaogopaje matusi? Wewe si ndo mama? Ungesimama kwenye nafasi yako ya mama ukanitetea mimi mwanao, eh? Hawezi kukutukana yule matusi ya nguoni kwa sababu anajua wewe mkwe wake. Na mimi sio kama hanitaki, bado ananitaka. Lakini ndio hizo jeuri tu. Sijui kashawezwa na yule mwanamke au kashamroga, na uhakika kashamroga mama.
Nisikilize mwanangu, usijali, mie yule nataka nimkomeshe, sitakubaliana nawe mwanangu akukondesha hivi hivi, akufedhuli usiku wa dhuhuri, sikubali tena, sikubali. Ninataka yule nimkae rohoni kama mtu mkabaji.
Hivyo hivyo mama, kwa sababu yule anazoea, yani hivyo anavyonifanya mama mie.
Hata
Yani hapo ya leo ulivyoona wewe, umeona leo alivyokufanya, eh? Umeona alivyokujibu wewe leo? Sasa mimi hayo ndo nayapata madhila makubwa ndani. Yani sina raha tena ya ndoa yangu.
sikubali tena, sikubali, sikubali, sikubali kabisa.
Sina chochote.
Nimetoka kwako na waitu nimetoka, basi mie lazima yule nimkomeshe. Kwani akanifanyia hivyo? Kwa sababu gani akanifanyia hivyo mwanangu? Sikubali mie, na wala sitokubaliana nayo mambo yale kufanyiwa mie. Wewe mwanangu, sikukokota mie, wewe nimekuzaa. Kwani
Sasa mama, leo ulikuwa pale pale ndo umpatie. Yaani pale pale ulipomkuta na yule mwanamke yuko pale pale, aone hasa, maana mimi naye nimezaliwa. Sijajizaa. Lakini mama na wewe naye umeenda kuniangusha, maana mimi sijaona chochote. Yaani hapa naona tafrani. Yaani mimi sijui chochote. Mwanamke ndo yule pale anajidai naye na kakaa hajali chochote. Mama ulikuwa mpate leo pale pale, sijui ilikuwaje tu na wewe.
hapana mwanangu, hapana. Mambo yote anatakiwa taratibu taratibu. Mimi ni mtu mzima, mimi ni mama, lazima nichukue suluhu. Haiwezekani tena nikifika tu nivavaruke kaa nyumba ilikuwa imeingia moto ya maajabu. Lazima kwanza nichukue nasaha taratibu. Sasa wakati yule nishamtambua kama anajidai kuwa kifua mbele, sasa mimi yule atanitambua, atajua au hajui. Sikubaliani naye.
Ndio hivyo hivyo mama, tena hata usimuache, nakwambia usimuache yule, kashazoea, anapenda sana kuninyanyasa. Achague moja kunipa talaka yangu, maana mimi mwenyewe nishamchoka. Kwanza mimi simtaki hasa, mimi simtaki tena.
Wewe mtaki kweli mwanangu, usije kuwa mimi navabaruka kama kichaa leo najaa na kumbe mwenyewe kisha mkikutana bibi bwana. Mwanangu humtaki kweli yule?
Mama, vile umemwona alivyonifanyia mbele yako dharau gani sasa zile. Mimi simtaki tena. Au kama nataka mwache mwanamke wake ndo nibaki naye.
Mbona hivyo? Uniambie vizuri. Kweli mwanangu humtaki? Mimi nakuuliza kwa makusudi, sheria sije kanibana. Kama humtaki kweli, mimi nikalianzishe nijue ama faima kufa au kupona. Niambie vizuri, humtaki kweli?
Mimi simtaki mama. Wewe fanya chochote unachoweza.
Bas bas, kesi imekwisha. Yule atanijua, atamwacha au atakuacha. Maana haiwezekani kumdhalilishia mwanangu kiasi hicho. Kwa nini?
Ndio hivyo hivyo, mimi mama simtaki tena. Maana yule kashazoea, anadharau, anajeuri. Mwanamume ana kiburi yule mama. Na sijui hata ilikuwaje mimi. Nikaolewa naye mimi, mwanamume ana kiburi, anajeuri kama nini? Ananipa madhila makubwa ile pale unaona wewe pale. Yaani yale kidogo kuliko wewe madhila unokutana nayo ndani. Yaani hayo madhila unokutana nayo ndani, mwanamume anajeuri mama yule. Ana kiburi yule mwanamume. Hey.
Sawa, lakini mwanangu umemtaka wewe. Mimi nilikuwa hata sitaki sasa kwa tabia nilivyokuwa nazisikia. Mimi nilikuwa sitaki yule akuoe, lakini mwanangu ulivyoniambia utajiua, nikaona mwanangu wa pekee, bora nikubali.
Basi mama ndio hivyo, mimi sasa hivi fanya chochote, yani fanyeni chochote mnachoweza. Mimi simtaki tena. Yaani wewe fanya chochote mama unachoweza. Tumia mama wako, tumia kila kitu chako. Yule mwanamume anipe talaka yangu, mimi simtaki tena.
Bas.
Yallah. Ambia mtihani kweli mwaka huu. Na viatu shaambia vianike juani vikauke, lakini hawataki.
Mume wangu, viache tu vitakauka. Sasa mimi mume wangu nilikuwa nina kitu cha kukwambia.
We mume wangu, mtu kashakuja nyumbani kaja kukutukana tena yeye na mama yake, familia nzima. Sasa mume wangu, singemwacha tu ili mkaondoa uhasama.
Wasemaje? Kushaanza fitina na wewe au vipi?
Hamna mume wangu, mimi nimetoa kama ushauri tu.
Kwa hiyo hujaona ushauri mzuri wa kutoa mpaka uje utoe ushauri huo? Kwa nini usiniweke kitako kaniambia mume wangu we, kwa vile walivyokuja wale usihamaki, kakae nao vizuri, mzungumze nao tutafahamiana.
Mimi naona watu wote wale washakasirika, wamepaniki, mtu na mama yake. Tafrani. Hujua hata nani pale ambaye anaweza kumpuliza mwenzio akatulia kidogo, angalau pressure ikapungua.
Mimi nikuulize swali jepesi tu. Kama wewe ungalikuwa wa mwanzo, mke wa mwanzo, halafu yule kaja kama mke wa pili, wewe ungalikubali?
Sasa mume wangu, ndo mfano gani unatoa?
Ah, nakutolea mfano kwa sababu unaona kushakuja kaa hapa, wewe singalimwacha, mimi sitaki fitina hiyo. Unisikia? Si kwamba ninakoa mke wa pili ukahisi labda mke wangu wa mwanzo simpendi au kama labda ana kasoro. Hana kasoro na mwenyewe nampenda. Kukua wewe naona mwenzangu hapa mtaani wa zurura zurura ni mjana wa Mungu, nikaamua kukusitiri. Kwa hiyo koja kwa labda ninakuoa kwa sababu mzuri au vipi? Nakwambia kabisa. Usitake ntilia fitina.
Basi tena basi mume wangu ameisha.
Ehe, ukae kitako uelewane na mwenzio. Yale maneno yale yakuja kutoa hapa basi tu. Ndo kawaida ukishaolewa mke wa pili tena wewe wivu lazima utakuja. Sitafahamiana na binadamu ule, hajatolewa nyongo.
Sawa, basi mume wangu nimekuelewa. Haya sawa, kwa hiyo leo tunakula nini?
Tunachokula wewe ndio humo ndani tu. Tutakachokipata chote mimi nitakileta.
Kwa sasa hivi unaondoka?
Siondoki. Naeka hivi sawa hapa. Dirisha shalitoa lile pale, nitakatafute jembe, ndio zangu bondeni, nikishamaliza kulima ndo nitakuja hapa. Kama ninapata machege ya muhogo, ninapata nini, tutakiona hapa. Tena sitakiendeshwa na nakwambia kabisa. Kilichofika kitakuja kufika.
Sasa kwa hiyo mume wangu sasa hivi unataka kunigozea mimi kibao tena?
Si kugeuzia kibao, nina mpango wa kuongeza mke wa tatu. Nakwambia kabisa.
Mke wa tatu, sijasikia vizuri.
Mume wangu mke wa tatu au masikio yangu hajasikia vizuri?
Ninachokuomba mie, nenda zako ndani. Na mpango wa kuongeza mke wa tatu. Hilo ndo langu mie kubwa ambalo kuwa ninalo. Mwenyezi Mungu anatuambia tuanze na wangapi? Na wawili. Kwa siku moja siweza kuwa na wawili, na wa mmoja mmoja. Hapa itafika mpaka wanne. Tena nakwambia kabisa. Hii nyimbo nakuimbia hapa mtakuwa hawa wanne. Na maliza mgogoro wenu wa bibi yule pale, utakuja kwako na utakuja mwingine. Nakwambia kabisa.
Kwa huduma gani uliokuwa nao? Mtu wenyewe kutuhudumia vizuri utuhudumia, alafu ndo kwanza sasa hivi unasema utakuwa ukaongeza mke wa tatu. Mimi kama ukiongeza mke wa tatu unaondoka.
Wewe unikana njia pekee, lakini ndio nishakwambia. Kukuoa wewe sio sababu ya kuwa mke wangu simpendi, nakwambia kabisa. Tena huo wivu wa kijinga ukiuanzisha utaondoka wewe ule kuja wa pili hapo.
Mwanangu, sasa mbona umepumbaa hivyo? Eh? Mwanangu, mimi kwa nilivyokufahamu na mimi ndio nilokuzaa. Eh? Hebu changamka, hebu tizama. Unafikiria mimi nimejinga kabisa yangu? Ujana jike wangu na kujiamini kwangu. Mwanangu, jiamini. Jiamini kama mimi mama yako, jiamini. Jiamini na wewe uteremshe kitu. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa sasa, lakini mimi sasa nafanyaje? Na yule ndo ushamuona sasa, mimi nafanya nini mama?
Vipi?
Nimekutegemea ndo wewe, ndo haikuwezekana, ndo kama vile unavyomuona mtu. Eh?
Hayo maneno unaniambia mimi? Mwanangu, simama kama mwanamke. Simama kama mwanamke shupavu, jiamini. Umenielewa? Sasa nishapata wazo. Ili nimkomeshe, twende kwa mganga.
Eh?
Naam.
Ah, mama, mimi kwa mambo ya kwa mganga hao. Si waganga nasikia matapeli hao, hata haiwezi kufanikiwa, huwezi kufanya kitu chochote. Ah, mimi mama, kwa hiyo
Na hivi ninavyosema mimi, itabidi urudi kwako.
Sasa mama, mimi kule narudije? Na hali yenyewe ndo shaiona kama ile pale. Unaona tulivyoishiana pale. Haya, niende naenda kufanya nini mimi kule? Mama ndo uso umeumbwa na haya mwenzangu, mama ndo sina aibu kweli.
Nisikilize wewe. Sasa ili tufanikiwe, ili tumpate vizuri, wewe urudi, jitie basi tena mume wangu, yaangushe mapenzi teke teke.
Uyaangushe mapenzi ya hali ya juu. Mume wangu samehe, mume wangu mimi basi tena nilipokukosea, mume umshike miguu na mikono. Ukiingia ndani tukesha habari yake. Tutamfanya yule kama kiatu cha chooni. Ila kitu kimoja, sitaki tena ujiregeze, ujiache. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa mama, lakini ndo tutafanikiwa kweli mama?
Niachie mimi. Niachie mimi. Kama umeiona hii nyumba, basi niachie mimi. Utamteka mpaka mama yake mzazi amsahau.
Basi sawa mama, kweli nimeamini leo mama.
Basi sasa wewe rudi taratibu, mume wangu njoo, mume wangu hivi, mpeti peti mpeti peti kama unavyojua. Mimi nimekuzaa mwanangu wewe, sitaki uregei na sikukumbuki mie. Sijui imekuwaje tu au kakuweza wewe.
Hamna mama, mimi hajaniweza wala nini. Lakini nitafanya hivyo ulivyoniambia.
Sasa ninataka urudi kwa miguu mitatu, sio miwili tena. Rudi nyumbani taratibu, nilivyokufahamisha ndivyo ndo kafanya. Safari njema.
Sawa mama. Sawa. Nitamkomesha mara hii. Atajua hii familia na kama atajuta au atafurahi kuwa huku.
Naoneshea hanijui. Tena hanijui kabisa. Kwa kuniona nimekaa hapa mkimya mpole na mstahimilia kila kitu, anaanza kuleta stori zake za kuingiza mke wa tatu. Hey. Hey. Inaonyesha hajui upande wangu wa pili upoje. Yaani kwa hali tunavyokwenda atanifanya mpaka ukoo wangu mzima aujue. Hapa nisikae bure. Nimpigie simu kakaangu. Simu vipi? Nimuage naenda kwa kakaangu. Maana nikisema nikae mie kama mie, mambo haya. Mke watatu. Watatu. Hey. Hao wawili unaachwa pesa 2000 ya kula. Leo hii watatu. Hey. Mimi watatu sielewi. Sikubali kabisa. Sifahamu hasa. Huyu lazima nimwendee kwa kaka huyu. Mawili. Asioe tena au ikiwezekana mwingine amwache. Mambo ya kuongezewa ongezewa wake hapa kati mimi mwenyewe sijui ninakula nini. Hayo mambo mimi sitaki. Tena hapa naona kashanitibua, kashanichanganya sasa akili yangu.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini. Umeingia kwenye nyumba ya mwanao.
Kama maneno fataki, kama maneno fataki, kama maneno fataki. Karibu. Mbona sasa hivi jamani? Karibu. Karibu.
Mimi sina shida na wewe, nitie wewe mume wangu.
Hey. Halo, naye. Ani. Mume. La Aziz. Ushaanza tena nawe.
Mbona kuna soko sababu?
Kuna hodi mume wangu.
Hodi yuko.
Kwa twende tu kaione. Haya.
Aka. Haya. Vipi?
Njoo huku sasa, mbona umesimamia huko mume wangu?
Nije huku hapa kwako? Eh? Awaje sasa vurugu hapa?
Mimi wala sijajia hilo.
Kunjali. Basi unaondoka sasa hivi pana mama yako. Au maneno mliotoa hapa na mama yako hajatosha kuja pekee sasa? Au atafuta sababu je nikupie kofi hapo juu useme kama nakuonea. Ninachokuomba, changanya miguu huyo, nsubiria kwako. Nyumba mbili hizi. Huku kwa mke ndogo, weke kubwa kakae kwako mpaka siku ya zamu yako kesho hapa ndo nitakuja kwako.
Mume wangu nisikilize. Mimi nimekufuata huku kwa makusudi. Twende nyumbani, twende tukayamalize.
Hujanifahamu. Huku sijamaliza zamu. Zamu siku mbili mbili, nakaa jana na leo. Leo mwanza kuja mshanishushia matusi, nisharizika alhamdulillah rabbil alamin. Nisubiria nije kwako, kama kuna maneno mengi nitakuja kuzungumza kwako.
Sasa mume wangu, unajua kitu gani nimekufuatia mie? Na mambo ya msingi ya kuzungumza na wewe, ndio maana nikaja.
Sasa ndio ushaambiwa subiri zamu yako, mambo yako mtaongea, kwamba hujamfahamu au?
Kwani na wewe nimeongea na wewe, nimeongea na mume wangu?
Hizi kelele ndio nilikuwa sizitaki. Mshapiga kelele vya kutosha hapa, mshaondoka, mshakwenda zenu. Mamako kashakwenda kwake, na wewe nenda zako kwako. Kilichokufanya ukarudi hapa kitu gani kwani?
Si nimekufuata wewe mume wangu, twende tukayajenge nyumbani tukayamalize. Yaani mimi kuna vitu vya msingi nataka kuongea mimi na wewe. Yule mama tu si unamjua mama yangu mdomo wake, kwa hiyo mimi ndo nimekuja mume wangu, samahani kwa pale nilivyokuwa natoa yale maneno. Mimi sio dhamira yangu, mama wewe ndo alikuwa ananilazimisha. Sasa mume wangu nimekuja, twende nyumbani.
Mama yako yote aliyoyatoa isingalikuwa sababu ni wewe, kwa sababu kama ingalikuwa kumkaa kwako kuntulia, basi mama yako asingaliyajua. Lakini kukwenda kumwambia mama yako kusudi ili muje munitukane. Sasa mshanitukana, nishashukuru Mungu. Nisubiria nije kwako ndo nimalizie.
Lakini Si ndo tuyamalize mume wangu, tukayamalize.
Mbona ufahamu? Mie na wewe tutayamaliza vizuri tu, lakini si hapa. Leo zamu ya huku, nisubiria kwako. Au mimi udhani siji, mimi sikimbii nyumba yangu hata siku moja kwa wajinga kama nyie. Sikimbii hata siku moja nyumba yangu kwa wajinga kama nyie. Kwa hiyo nisubiria kwako, mie naja. Twende kaoshe vyombo.
So
Twende kaoshe vyombo.
Hey.
Kwani mume wangu mna shida gani zile kwa hazimalizi?
Shida ni nyie.
Kwa mpaka mie sasa hivi.
Nyote. Wanawake ndivyo mlivyo.
Nganga mama.
Hodi.
Karibu.
Yaani kakangu bora nilivyokuona.
Haya.
Mbona hali ishakuwa mbaya?
Kivipi?
Kakangu, toka nimeolewa, yule mwanamke kujua tu mimi nimeolewa. Asubuhi yupo, mchana yupo, jioni yupo, usiku yupo, maneno matusi, utafikiri kafungwa cherehani ya mdomo. Tena si peke yake, yeye na mama yake. Mie binafsi yangu nishachoka, yamenifika hapa.
Ina maana unataka kuniambia bado anakusumbua? Hivi zile dawa zote nilizokupa wewe huja kusema sharti?
Mi kaka, sidhani kama nimekosea masharti.
Hakuna kitu ambacho labda ulikipeleka kushoto, na kila kitu nilichokupa nikwambia kikae sawa kwenye sehemu husika. Huna kitu ambacho umekikosea kwenye masharti nilikupatia?
Sijui kaka, mimi nahisi nimekosea, maana yule bwana jana jana kaka anaambia kaa vizuri, mwenzio yuwaja.
Anakuzoea.
Tatu.
Anakuzoea. Anakuzoea. Wale wanajua mimi vizuri wale. Wanajua chimbuko letu liko vipi?
Mie ndo maana sitaki hata kujua, maana akishakujua atajua mimi namtengeneza.
Basi palipobakia ni padogo sana. Nitakachokifanya sasa hivi, maana ningeweza kufanya ulimwengu mzima ukauweka kwenye mabega yako ukawa unazunguka nao, lakini nitakuwa nafanya kufuru. Ila tu nitakachokifanya, awe huyo mwenzio, mume, mke mwenzio, utawaendesha kama ng'ombe waliotiwa shemere.
Nini hapo? Yaani, kakangu nikulete nini? Ng'ombe, mbuzi au nije mimi mwenyewe?
Usiniletee chochote, maana mara hii nitaka kwenda kulala kaburini mie mwenyewe hivi nilivyo, nitalala kaburini miezi 6. Hiyo miezi 6 kama kwa siku 2 watanijua mie nani. Twende tukamalize mambo.
Twende tukakaa.
Dihodi na ya walimwengu wakurogwa mie na jana umia. Hodi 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 nga wewe.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini.
Hasidi mmoja wewe.
Hasidi
Wewe mtoto mbaya sana wewe.
Mbaya wewe na mwanao. Kwa kuwa juzi uliona nimekunyamazieni kimya. Kwa taarifa yako pale nilikuwa namstahi mume wangu tu.
Kwa mume gani naye? Kwa mume gani naye? Hasidi wewe. Wewe tena hasidi za hasada. Unataka kununulia mwanao. Kwani kilichokufanya na mama wote hujawaona mpaka uingie kwa mwanao?
Ulitaka niolewe na mumeo?
Ulitaka niole na babako nite mama, ndio ulivyokuwa unataka.
Hatari sana we mtoto.
Wewe ndio mwenye hatari.
Kiombo kizima umekimaliza hichi. Kwani hakuna watu? Kwani hakuna wanaume mpaka wewe aliolewa na mwanangu?
Kwa taarifa yako hujui alichonacho Mpemba.
Sasa ninakueleza, kaa mbali nikae mbali, nataka nikukomeshe wewe na wewe Mpemba wako.
Unikomeshe mie bibi, huwahi. Kwa taarifa yako, unajua chimbuko langu kwetu unapajua, unajua asili yangu. Huko kwa juzi niliona pale kwenye magogo nimekaa na mume wangu, ndo nataka kunionyesha. Mama, jaribu jaribu, utauona moto wa kifuu unavyovuma.
Na ndio ulivyoamua kukaa katika hayo magogo. Si kwenu hakuna eti? Kwenu hakuna.
Sasa ndo nitakuonyesha
Lakini ninachokwambia mle ndani utatoka.
mie.
Tena utatoka kwa mafuti.
Nakwambia, mwambie mwanao ajipange. Tena si mwanao tu, wewe ndo utakuja kumsaidia kukunja.
Tushajipanga.
Mmejipanga eh? Basi naona kama bado bado bibi, bado nilikuwa ninakustahi juzi tu.
Tushajipanga zamani.
Unadhani mimi nitakuogopa? Kwani wewe mamangu?
Sitaki kustahiwa. Sitaki kustahiwa. Kwa mwanangu nilivyokufadhuli, hapana, haiwezekani. Aka mtoto amekuja na meno ya juu. Mwanangu umemkuta imekuwa hana raha, hana buraha.
Yule mwanao mwembamba tu, mwembamba tokea hapo asubuhi, haingii nyama kwa roho yake mbaya na meno.
Muona yule mjukuu wangu basi. Hana roho mbaya mwanangu. Wewe ndio ulifanya ukamkodisha, lakini mle utatoka, utatoka, utatoka. Tena utatoka.
Nakwambia tutaonyeshana kati ya mimi na mwanao nani atakayetoka, tutaona.
Utatoka wewe naona. Mtoto hatari, hatari kama kitu gani, kaja na meno ya juu. Si bure yule kamroga. Kamroga na mwanangu vile alivyopumbaa. Po!
Nyopo mwenyeo tena mwenyewe bibi.
Hatari huyu mtoto. Sijui hata mtu wa wapi yule. Mwanangu nakwambia karegea, mwanangu kapumba, mwanangu hajijuu, mwanangu kila wakati sononeko. Hata sikubaliani nayo. Kwa mwanangu ninavyompenda mimi, ninavyomjua, atakazana akitaka asitake. Kwa nini akawa hivyo? Karegea kama kitu gani? Amwache. Sitaki, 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 sitaki abadan.
Videge vya pwani valia taraturi maua welia lia waitianzio lia kimbie.
Hodi.
We videge vya pwani valia taraturi maua lia we tauli waitianzio lia. Eti kingia mwanio nami ya wanaupenyuka, kingia mwanio na ya wanaupenyuka, kingia mwanio na Karibu. Karibu, karibu, umefika hapa, ndo penyewe. Niliyekuwa na roho mbaya, sina pa kumwangalia mtu usoni. Tangia unatoka unakoga unavaa mpaka unakuja hapa, mimi nakuona. Lete shida zako. Hey, kingia mwani ewe hiya wanaupenyuka, kingia mwani hiya wanaupenyuka.
Fundi, nimekuja.
Toboa.
Mwanangu kaolea ukewenza. Anapata shida sana. Huyo mke mwenziwe huyo aloingia. Mwanangu hana amani. Ninachokitaka huyo mke mwenzie aachwe. Na huyo mume huyo nataka umtie adabu, arudi kichwa chini miguu juu kwa mwanangu.
Safi. Hilo ni tatizo dogo. Yaani ulichonizungumzia kama kwenye pesa za mamilioni, wewe umezungumzia shilingi 50 tu. 50 ni kitu cha kutembea tu. Hapo umefika. Huo mlio wa kuku nitamfanya kama kuku ukirizika we mwenyewe.
Ndio ninapotaka hasa.
Awe kama kuku eh?
Hata kama bata.
Basi tunaenda na visomo, tunakwenda na kupiga albadili moja kubwa, lakini nipe siku 3 kila kitu kitakuwa sawa. Atakaa kiganjani kama alama za vidole, atamwendesha anavyotaka, si ndio?
Sawa sawa.
Au unataka tumfanye vipi?
Ndivyo tunavyotaka.
Ndivyo unavyotaka eh?
Mwanamke aachwe, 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 arembe vitu vyake nje.
Sawa, hiyo umefika, na sitokupa masharti kuja kuyafanya au uletee kitu gani mpaka siku utakayokuja tena siku ya tatu kukwambia kwamba hii ndo dawa yako, hii kampe afanye hivi. Huyu atapotea, atakwenda bahari ya 28. Kama ushawahi kuisikia hujawahi, atakwenda bahari ya 28, apoteza katika ulimwengu.
Sawa sawa.
Hapa ndo penyewe hapa. Hati mie naumia we jamani, roho yangu mie sije usudika macho ya watu yakaniumiza. Mie naumia we jamani, roho yangu mie.
Utakuitikia umia, kila nikisema wewe sema umia. Jamani mimi naumia.
Umia.
Roho yangu sijausudika.
Umia.
Acha watu wote.
Umia.
Haya, sasa unatakiwa uondoke, usije ukageuka nyuma mpaka unafika nyumbani, na usije ukamhadisia mtu yoyote huyo mkweo na mwanao. Unatoka unyamaze kimya mpaka siku ya tatu kuja kukupa masharti na dawa.
Sawa.
Hapa utoka utoke kinyume nyume, urudi hivi. Nikiingia mwaniona ya wana upenyo mpaka ufike mlangoni.
Sawa.
Haya, tunaanza. Ikingia mwaniona we hiya wana upe viatu va kingia mwaniona hiya wana upe we kingia mwaniona hiya wana upenyoka kingia mwaniona hiya wana mlango we hiya mwaniona awe ye kingia mwaniona kingia mwaniona hiya wana upenyoka kingia na huyo.